Happy birthday to you. Aya! Happy birthday to you. Ah ah. Ah ah. Birthday to you. Ay, le, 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 le. Jamani.
Yes, on to another story. Kama ndo kwanza una pita pita kwenye peji za Wabobezi, mimi naitwa Genevieve, Jen Viva, na hii ni Wabobezi TV, na hii ni time ya mimi kukupatia yale infotainment yote yaliyo trend kwenye mitandao ya kijamii. And of course, leo tuko pia na story ambayo ime make headline kweli kweli na imesumbua vichwa vya habari kwa siku hii ya leo tangu jana, of course, kwa sababu siku ya jana bwana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mama yake mzazi na Diamond Platnumz, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote, ukipenda mwite MD kama ambavyo wao wanamuita. Sasa jana watu wengi sana waliweza kumpongeza Mama Dangote kwa kuongeza mwaka mwingine, akiwemo Diamond Platnumz mwenyewe, lakini pia watoto wake wengine kama Idd Santos, watoto wake wengine kama Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz, watoto wake wote I mean, waliweza kumpongeza Mama Dangote kwa kuweza kuongeza mwaka mwingine. Of course hatujui ametimiza miaka mingapi, lakini umri unaenda, lakini still she's looking fine, she's looking younger than umri wake ambavyo ulivyo. So tuachane na hayo maswala, tuende kwenye ile main point ambayo sasa kwenye siku hii ya leo ime make headline kwa ukubwa zaidi kwa sababu AALIYAH ambaye ni mtangazaji wa Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch, bwana, siku ya jana aliweza kuposti picha akiwa na Mama Dangote wakiwa ni kama wamekumbatiana hivi, akawa ameposti picha ya kumuishi happy birthday ama ya kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Mama Dangote, kisha akawa ameandika hivi happiest birthday mom, afu akawa amemtagi pale Mama Dangote, alafu akaandika Allah akupe afya akuweke kwa ajili yetu sote, mimi nakupenda sana. Akawa ameandika pale hashtag ya MD alafu akaweka na kopa. Sasa kwenye comment Mama Dangote akaja akareply, mimi ni kipenzi changu kwa sote ya Rab. Lakini pia akaja mtu mwingine ambaye ni Esma Platnumz ambaye ni mtoto wa Mama Dangote, lakini pia dada wa Diamond Platnumz akawa ameandika mimi pia nakupenda kijuso wangu. Alafu akaja mtu mwingine ambaye pia ni mfanyakazi wa Wasafi, mtangazaji anaitwa Uncle Mambi, akawa ameandika kwenye comment, hii picha imenikumbusha mbali sana familia, hope unajua. Anyway, enjoy your special day Mama Dangote. Anyways, hizo ni comment ambazo zilikuwa zimeandikwa hapo kwenye page ya AALIYAH ambayo aliweza kumposti Mama Dangote kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Lakini kilichowashangaza zaidi waja ama watesi ni kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz yuko na mahusiano ama alikuwa na mahusiano na huyu mtangazaji wa Wasafi FM AALIYAH, alikuwa na mahusiano so that's why na inavyosemekana kwamba pia Mama Dangote anampenda zaidi AALIYAH kuliko hata ambavyo anampenda Zuchu. Hayo ni maneno ambayo yanasemekana chini ya maji, haijasemekana kama ni ukweli, lakini hayo ni maneno ambayo yapo kweli kweli. Na baada ya kuweza kuposti hizi picha watu wengi kupitia kwenye comment wakawa wanaandika comment ambazo zilikuwa zinaibua maswali mengi sana. Kwa mfano kama kuna comment hapa imeandika mtu na mkwe wake mashallah. Watu wengi wakawa wameandika hizo comment kwamba wanamhusisha kwamba AALIYAH ni mtu na mkwe wake, kwa maana AALIYAH na Mama Dangote ni mtu na mama mkwe wake, kwa maana ya kwamba vile ambavyo alimposti, lakini pia vile ambavyo Mama Dangote alijibu. Hatuwezi kujua zaidi kwa sababu hizi ni siri ya kambi. Wao wenyewe wanafahamu kwamba ni mkwe wake ama sio mkwe wake, kama sio mkwe wake. Yote haya wanayafahamu wao, lakini kulingana na comment ama kulingana na ambao wanavyosema kwamba wawili hawa ni mtu na mkwe wake. Lakini pia ambacho pia kiliweza kuwashangaza watu wengi ni baada ya Mama Dangote pia kuweza kuposti zawadi ambayo aliletewa usiku wa jana na AALIYAH, kwa maana aliletewa keki na wakawa pale nyumbani kwake Madale wakiwa wanasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa na hiyo keki na kitu kingine ambacho ni kitu cha ajabu, Dangote amepewa zawadi na watu wengi sana, lakini ameposti zawadi chache sana ambazo alipewa, lakini zawadi ambayo alipewa ni zawadi ambayo zawadi na yenyewe ameiposti ni zawadi ya AALIYAH. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha doti hapo ukapata hicho ambacho unakipata. So unaweza ukaniambia kwenye comment kama kweli huenda wawili hawa wakawa ni kweli wana mahusiano ama wambea nao wamevuka mipaka, wanazidisha kile ambacho nakisema. Of course siku ya tarehe 11 Julai kwa maana ya mwaka 2026, Mama Dangote anakwambia amekuja na hashtag ya Mama Dangote's Night, kwa maana ya usiku wa Mama Dangote, kwamba atakuwa na shughuli yake ambayo itafanyika Madale, Dar es Salaam, na itakuwa ni siku ambayo ni siku ya kufurahia birthday yake, siku ya kuongeza mwaka. Of course itakuwa amefanya sherehe kwa ajili ya yeye kuweza kusherehekea. Mimi naitwa Genevieve, Gen Viva. Kwa yale maswali ambayo nimekuuliza, unaweza kudondosha comment yako hapo ukaniambia kweli huenda Diamond Platnumz ana mahusiano na AALIYAH, na ni kweli Mama Dangote anaonekana kumpenda zaidi AALIYAH kuliko Zuchu. Dondosha komenti yako hapo na uniambie kile ambacho unahisi wewe, ama kama ni wewe ni miongoni pia mwa wambea ambao una za ndani kabisa, tujuze hapo kupitia kwenye comment section. Kama pia unahisi kwamba hakuna hicho kitu, ni ukaribu tu, unaweza pia ukatuambia hapo kwenye comment section. Bye.